Hapa hapa mimi siendi kufikisha kule kama nilivyokuambia njiani. Nataka nikuonyeshe hapa hapa.
Kwa tumefika.
Maana tumeshafika. Unaona kale ka nyumba kale? Ukaona kale?
Aka hapa.
Eh, hako hako.
Aka kafupi kafupi.
Hako hako kwenye dirisha lile lile.
Okay, pale mazingira wanaishi na nani na nani?
Pale. Pale wanaishi kiuchizi tu pale.
Okay.
Yaani ni hako hako ka vijana. Labda na dada yake tu. Kadada kake kenyewe ni kadogo sana, ni kadogo. Wakuta wako pale pale, ukifika pale utawakuta tu.
Basi poa bwana, basi.
Haya, fanya kweli.
Ah, shukrani bwana.
Nakuelewa.
Wewe ngoja.
Kama kawa.
Unanielewa?
Poa jembe.
Poa.
Ngoja wakakauwe sasa.
Ah, kaka, simu yako imenishitua. Sasa moja nikimbie mara moja nikamsikilize kaka, sijui kama anasemaje.
Ni kweli kabisa na usishituke. Yaani ninachokupendea ni kitu kimoja tu. Yaani ukisikia tu wito unakimbia. Ndio nikamsikilize kaka.
Ndiyo.
Ni kweli, kwa kweli najivunia kuwa na wewe dada yangu.
Waswahili wanasema sikia wito katane.
Ni kweli.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari zako?
Salama. Karibu ndani.
Asante. Umo siingii. Wewe ndo mdogo wake na Michael? Unanifahamu lakini?
Hapana, sikufahamu.
Unifahamu. Nimejia kwa ajili ya Michael. Michael anichokoza roho yangu sana kugusa pabaya. Unajua amegusa wapi? Amegusa dada yangu. Na nimeshamuelekeza kwamba achana na dada yangu. Ndio huo wafadhali wake wa maisha mazuri. Akianza kuniletea mambo yake ya kihuni, utampoteza kaka yako.
Kwani wewe inakuhusu nini? Wale wanapendana. Waache.
Wanapendana?
Eh.
Sasa mwambie Michael nilichomfanyia kitakuwa zaidi ya mara mbili yake.
Aha. Kumbe ni wewe ndo unayesababisha hadi kaka yangu anaumia eti.
Sio nasababisha, yaani nitamtendea na nitazidi kumtendea.
Ndio maana kuna siku alikuja hapa analalamika sijui umempiga, kumbe ni wewe.
Mwambie Ndo mimi.
Wewe ndo kaka yake kasi.
Mwambie nimekuja kwa ishara na ningemkuta pasingetosha hapa.
Sasa subiria. Nenda wewe.
Nikafanya nini?
Toka hapa.
Riziki yangu nitaipata wapi?